Kwenye KTN News na kuungana nami kwenye jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida ni mazungumzo kuhusiana na mada mbalimbali na vilevile pia wakati mwingine taarifa ambazo zimeibuka na kugonga vichwa vya habari. Leo nitakuwa tunazamia swala la teksi na vilevile magari ya kukodi. Usalama kwenye magari ya aina hii upo kwenye kiwango gani? Na vilevile tunapoangalia teksi za dijitali, je, usalama unamwangazia zaidi anayesafiri ama dereva pia vilevile kwa kiwango sawa? Nitakuwa namhusisha studioni Agnes Gasheru Mwongera ambaye ni dereva wa teksi dijitali na vilevile pia ni mmiliki wa magari ambayo kwa wakati mmoja alikuwa anakodi. Atakuwa anatueleza ni kwa nini aliacha kufanya biashara ya kukodi magari, na vilevile pia ni mmojawapo wa wanachama wa muungano wa wafanyikazi kwenye sekta ya usafiri, yani Transport Workers Union TAU. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante.
Na mtazamaji, langu jina ni Hadia Mwasiwa na nitakuwa nahodha wako kwenye mazungumzo hayo. Nafikiri moja kwa moja tukianza, ni kwa nini wewe kama mwanamke upo kwenye biashara ya usafiri ama ya teksi, na kwa nini teksi za dijitali na sio zile teksi nyingine ambazo tulizozoea za kawaida?
Mm. Mm. Okay, kutoka kitambo nilikuwa katika sekta ya usafiri, lakini ilikuwa ya aviation kule kwa ndege, na wakati kazi ilikosa, kwa sababu kampuni nilikuwa nafanyia kazi kulikuwa na shida pale, kwa sababu nilikuwa ule msichana peke yangu pale, nikaamua kurudi kwa barabara. Na nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa na gari, akaniuliza, ile gari lako lenye uko nalo unafanyia nini? Unaweza liweka kwa Uber na utapata mapato. Kwa hiyo wakati kulikuwa na pesa sana, si kama sai. Na tulikuwa tunaendesha gari zenye ziko na CC kubwa, Premio, Axio, Fielder, gari yenye hata wewe mwenyewe ukiendesha unasikia ni gari mzito. Nilikaa pale na nikaona, nikaingia kwa mambo ya usafiri ya barabarani, taxi, Uber, na ilikuwa mwaka wa 2015. Na dereva katika any application lazima niweke details zangu pale, mpaka wewe kama msafiri unajua jina langu, unajua mpaka nimefanya kazi kwa muda mgani na gari lenye ninaendesha. Lakini mimi sikujui, wewe umeandika jina lolote pale. Sisi tunabeba watu mpaka wamejiandika shetani, Illuminati. So haujui huyu mtu ni nani. So huyu mtu ni stranger, pengine ametumia namba akaregister namba tu akaitumia na akaitupa ndio afanye kitendo chenye anataka kufanya. Dereva tuna shida sana kwa sababu tunabeba watu wenye hatujui. Na kila wakati ukiangalia wakati wetu side ni upande wetu application inahakikisha umepeana details mpaka umefanyiwa verification. Lakini upande wa safiri hapana, hawafanyi chochote. So sisi tunabeba mtu mwenye hatujui na mtu mwenye anaweza tufanyia jambo lolote. So hatuko safe kabisa.
Unapokuwa kwenye biashara hii na kazi ambayo unafanya kama mwanamke, tofauti inakuwa ni gani kwenye sekta unaofanya kazi na mwingine ambaye anafanya kazi sawia na hiyo lakini ni wa jinsia ya kiume?
Hakuna tofauti kwa sababu application hazina, isipokuwa application kama mbili hivi ziko na upande penye wanaegemea upande wa mwanamke, unapata ukiingia unapata dereva ni mwanamke. Lakini hakuna difference at all. Kwa sababu hata hiyo kazi ya upande wa mwanamke hatupati rides sana ama kazi sana. Unajipata uko na all the application na details zote kutoka zenye ziko na wanaume pia unakuwa nazo. So hatuna ile ni mzuri sana, isipokuwa upate mtu mwenye atakuwa client wako kila wakati anakuja anakupigia simu kando, anakuambia ulinibeba vizuri, naomba uende unichukulie familia yangu, kwa sababu wasafiri pia wanatuamini sana kama wanawake. Utapata mtu anakupea hiyo jukumu ya kubeba familia yake na anafeel familia yake iko safe kushinda upande huo mwingine. So unapata uko na client wenye wako kando. Aya, ukipata uko na client mwenye wako kando, kuna vile anaweza fanya kwa application, maybe anakuambia ukikaribia kwangu nita request na mtaenda kwa hiyo safari pamoja.
Kuna visa ambavyo vinaonekana mitandaoni vya baadhi ya madereva wa teksi kuwa na tabia ambazo sio za sawa. Sijui kama mwanamke kuna wakati mwingine unapitia changamoto kama hizo kutoka kwa wateja.
Yeah, napata na nimekuwa na kesi kadhaa zenye hata nimepeleka polisi. Unapata mtu akiingia pale kwa gari, ile ni ofisi yangu, lakini watu wengi hawaiheshimu. Na watu wengi hufikiria mwanamke mwenye ni dereva wa taxi hana jambo lingine la kufanya, maybe hajasoma, lakini pale kwa Hii industry ya taxi tuko na watu wenye wamesoma.
Mm.
Nafasi yenye alikosa ni kazi, na ndio maana akakuja akajitafutia mapato kwa kuendesha taxi.
Mm.
Unapata mtu anaingia kwa gari yako, haiheshimu, yeye anaona pale ile ni gari tu na ni gari na anaona maybe amelipia. So lazima atumie muda wake pale ile nafasi ile wakati unampeleka pale anaenda.
Mm.
So unapata mtu kama upande wangu nilipatana na mtu mwenye aliweka mpaka miguu kwa dashboard.
Mm.
So mtu akiweka miguu kwa dashboard hauoni hiyo ni kioo ya upande huoni kabisa.
Mm.
Na wakati nilimuuliza alianza sasa kunisomea, akaniambia wewe ni mwanamke, unafaa kuwa kwa nyumba, una mtu mwenye anakuangalia, haufai kuwa unaendesha gari.
Mm.
So ananiona kama niko desperate na nini.
Mm.
Lakini sasa wakati niliona it was too much, akaanza sasa anapinduka mpaka anataka kuniguza mwili, nilimpeleka polisi.
Mm.
Tumekuwa na cases kadhaa, but mi huambia wale wanadada wenye wanaendesha taxi, ukipata nafasi we endesha gari mpaka police station, kwa sababu ukifika pale wale ukipatana kwanza na polisi mwenye afisa mwenye ni mwanamke, atakuhudumia vizuri, kwa sababu anajua sisi tunadhulumiwa katika kazi yenye tunafanya sana.
Mm. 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 Kunayo sheria yoyote ambayo labda katika masuala ya usafiri hususan wa teksi unasema mteja anafaa kukaa wapi? Kwa sababu kuna ile hoja ya kwamba unapobebwa kwenye gari, iwapo gari ni ya teksi unafaa kukaa viti vya nyuma.
Yeah.
Hii sheria ipo, na iwapo haipo, kuna mikakati ambayo inawekwa kuhakikisha labda mtu anapoingia pia kwa usalama wako ama kukosa labda kukorofishana na mtu kama ulivyotaja, kuna nafasi ambayo imewekewa wateja na ile nyingine inasalia inakuwa ni ya dereva.
Kwa hizi taksi zetu hatujapewa hiyo, hakuna hiyo sheria.
Mm.
Sheria yenye wameweka ni wakati unatafuta gari lenye litakubeba, unapewa nafasi ngapi na ni watu wangapi wanafaa kuingia kwa hilo gari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mkikuja kama gari linasema watu ni watatu, wawili watakaa nyuma, mmoja akae mbele. Ukiwa na lile gari kubwa zenye ubeba watu sita, utapata nyuma kabisa wameingia wawili, katikati watatu, alafu mbele wapi akae. So hakuna hiyo sheria kabisa.
Mm-hmm.
Lakini wewe kama dereva unaweza jiwekea mkazo mtu akiingia kama ni mtu mmoja, unavuta kiti mbele anakaa nyuma.
Mm.
Na ni vizuri sana akae nyuma kwa sababu utaweza kumwangalia vile mambo yenye anafanya, kwa sababu mimi kama mteja ingie kwa gari langu alafu kila wakati ako kwa simu na akona anapigia watu simu na ile unasikia vile wanaongea, kuna mambo yenye haipendezi ama kuna vile haikui salama.
Mm.
Mimi kwa kwanza naweza muoji ama nichukue ile hatua kama vile kuandikia madereva wenzangu kwa WhatsApp, nawaambia mimi niko kwa hii trip, nifuateni, naweka location pale.
Mm. Mm.
Hiyo inanisaidia kwa sababu especially at night lazima uongee na wale madereva wenzako, uwaambie kama unaona kitu si mzuri wakufuate kwa hiyo trip.
Mm. Mm.
Wanakufuata tu, wakiona kama gari limesimama pahali sana, unasikia wanaanza kupigia simu.
Mm. Mm.
Ama maybe kama si simu, utaona mtu maybe alikuwa hiyo barabara amekuja karibu na wewe.
Mm. Mm. Kuna wakati mwingine pia kuna baadhi ya sehemu ambazo wateja wanapitia changamoto katika safari. Mtu anakuambia amebebwa na dereva na amesimama mahali ambapo anahisi si salama na anamwambia mafuta yamemuishia. Changamoto kama hizi zinatokea wateja, lakini katika sheria na pia vile unavyosema mnapochukuliwa makaratasi na kila kitu cha kujitambulisha unapokuwa dereva, vitu kama hivi vinaweza kumsaidia vipi mteja? Kwa sababu wakati amebebwa, lakini dereva labda wakati mwingine ana gari ambalo sio lile ambalo lipo kwenye mtandao. Hayo hutokea pia.
Hutokea, na ndio maana katika ile regulations zenye zilipitishwa zenye bado hazifanyi kazi,
Mm-hmm. Mm-hmm.
kuliambiwa application lazima wafanye vetting ya dereva.
Mm.
Si ile kuna application hata wewe mwenyewe utaendesha.
Mm.
Utaenda uweke license yako, uweke, utafute PSV, u upload, na wewe ni dereva ukitoka hapa kazini ubebe watu.
Mm. Mm-hmm.
So application zote ziliambiwa zifanye vetting ya madereva vizuri, ndio kukuwe na usalama pia.
Mm-hmm.
Client akiingia kwa gari lako anakuwa kwa usalama.
Mm-hmm. Naam, umetaja kwamba awali ulikuwa unafanya biashara ya kukodi magari. Biashara hii mwanzo ulianza lini na kwa nini labda mwisho wa kwisha uliachana nayo na ukasalia kwenye biashara ya teksi?
Taxi hapo awali taxi ilikuwa inalipa vizuri sana, lakini tulifika mahali Biashara ikawa chini sana na watu wakakuwa wamekuwa wengi, madereva na magari zimekuwa mingi sana.
Mm.
So ile yenye unafikiria what else, ni nini ingine naweza fanya yenye italeta mapato na ilete mapato mzuri.
Mhm. Mhm.
Kukodisha gari ina pesa na ni pesa ya haraka, kwa sababu upate mtu mwenye anataka gari wiki moja, akuhesabie pesa ya wiki moja, hiyo pesa haungepata hata haungepata haraka.
Mhm. Mhm.
Itabidi uzunguke utumie mafuta, lakini huyu mtu amekodi tu gari aende ajiweke mafuta.
Mhm. Mafuta. Mhm.
Nikafikiria ni nini ingine naweza fanya, nikapata niyo kukodisha gari. So ningepata mteja na mkodisha, na kodisha gari, anaenda kama wiki moja, nakuwa niko na pesa, akirudisha napea mwingine.
Mhm.
Na ningepata changamoto kwa sababu utaandikiana ile agreement na ule mteja, lakini wengi wafuatilie ile agreement.
Mteja. Mhm.
Kama ni masaa apitishe, ama pesa zichelewe, ama pena aumpati kwa simu.
Mm.
So wewe unashinda kila wakati uko kwa track ya gari, haupumziki, gari likiwa nje upumziki hata kidogo.
Mm. Mhm.
Pia unaweza pata gari limeenda limetumiwa vibaya kwa wizi, na pia ama limeenda likaharibiwa, ikatolewa mataa, ikatolewa mafra.
Mhm.
Kuna kitu inaitwa mafra kwa gari.
Mm. Mm.
Gari likirudi hautajua haraka mafra imetolewa, lakini utapata baadaye ndio utakuja kujua, na ukimuuliza hauna proof ni yeye alitoa, atakwambia ile gari lako unapeana sana, so si mimi nilitumia hiyo gari yako na sio mimi nilitoa hiyo mafra.
Mm. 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 Naam. Na kitu gani ambacho labda kilikufanya ukaihama biashara ya kukodi magari?
So nilipata mteja, huyu mteja alikuwa mtu mwenye nilikuwa nimeipea gari mara mingi sana. Hii wakati alikuwa ametumika na watu wengine wenye walikuwa wanataka gari, lakini ili gari walikuwa wanatafuta hawakuwa wanataka kulitumia kwa njia mzuri. Wakaona huyu mtu kwa sababu anapeangwa gari wamtumie. Huyo akakuja akaniongelesha na tukapatana na tukaandikiana agreement na nikampea gari. Kumpea gari aliniambia anaenda mazishi. Na nikamuuliza ataenda siku ngapi, akaniambia siku 3.
Mm.
Mimi sikuwa na wasiwasi, akaniambia nitakupea pesa ya siku 2, alafu siku ya 3 nitakutumia pesa. Nilimpea gari roho safi na tumemalizana na kaenda. Siku ya kwanza ya pili sikuwa na shaka kwa sababu niko na pesa already. Lakini sasa siku ya 3 nilijipata sina pesa, sina gari na simu hachukui. Nilikaa nikadhani maybe pale nyumbani ukienda mazishi unajua simu inaweza zimika.
Mm.
Nikakaa siku ya 4, ya 5 nikaenda polisi kwa sababu simpati kabisa, na nikiangalia track ya gari naiona iko different sehemu kando sana kulingana na penye alikuwa ameniambia ataenda.
Mm.
Nikafikiria, nikaenda kusema acha niende niripoti kwa polisi kama maybe wameenda wakatupa gari langu, ndio nikienda pale nipate limetolewa ni vipande nijue ni chenye cha kufanya.
Mm.
Nikaenda pale karibu, hiyo police station iko karibu na kwangu, nikaripoti na waliweza kumfuatilia, kumtrack na wakapata namba yenye anatumia kwa hiyo Na wakati walipata wakamuongelesha, niko pale nasikia akauliza kwa nini ako na gari la wenyewe na kwa nini hajalipa pesa, kwa nini amezima simu.
Mm. Kwa wakati huo. Mhm.
Akasema pesa atatuma, na kwa sasa anatumia simu kando kwa sababu ingine, kwa sababu ile ilizimika.
Mm.
Yeye alipeana tu story zake pale. So akaulizwa pesa utapeana? Akasema nitatuma pesa by the end of the day, hiyo siku.
Mm.
Na akaambiwa gari mnarudisha, kwa nini gari linapatikana different place yenye mlienda? Akasema mama, tulipomaliza mazishi mama alisema tumtembeze shambani huko, so tuko huko. Na kwa nini gari alisongi pale tracker inaonesha?
Mm.
Asema kwa sababu tuko nyumbani. Unajua sasa hatukuweza kufuatilia ama kudhibitisha ni ukweli.
Kuthibitisha. Mm.
Polisi wakaniambia niende nyumbani nigoje pesa, alafu kama kutakuwa na shida nitarudi niwaambie.
Mm.
Hiyo siku nilipoenda nyumbani hakuna pesa ilitumwa. Na nikakaa, nilienda polisi on Saturday. So nikakaa mpaka Monday kwa sababu lazima nirudi polisi, niende niwaambie hakuna pesa imetumwa na gari liko pale pale penye naona hiyo tracker na communication yangu na yeye hakuna.
Mm.
Kwenda kwa polisi wakijaribu kumtafuta wampati. So gari langu lilisirculate all over the country kulingana na polisi vile waliniambia.
Mm.
Na tukakaa hiyo wiki kama alipatikani. Lakini nilikuwa nashangaa kama gari limecirculate na ni number plate inasomwa kwa barabara, lazima ikuwe imepatikana, lakini ikupatikana.
Mm. Mm.
Pale nilikuwa mpaka nikapatwa na depression na nini nini, na nikakaa wiki, sasa ni wiki, tuko wiki ya pili, sina gari, sina pesa na communication hakuna na mtu mwenye nilimpea, na agreement ilikuwa imepeanwa siku 3.
Wasiwasi. Mm. Mm.
So tuko kwa wiki ya pili. Hiyo Saturday nilienda tu kutembelea rafiki yangu. Nikiwa pale akaniuliza, kwani unakaa hauko sawa kabisa? Nikamwambia ni mambo na gari na inanipea shida kwa sababu haipatikani, haipatikani kabisa. Akaniambia nipigie one of my relative mwenye ako na hoteli, kwa sababu hao watu wa hiring ama kukodisha wanatembea sana. Na tukampigia simu, kumpigia akaniuliza nimpe maelezo vizuri kuhusu hii gari. Nikampea vizuri. Then akaniambia wacha nitauliza wale polisi wa pale penye naishi kama walipata hiyo circulation, hiyo ya circular ya gari.
Ya gari.
Hatukumaliza 30 minutes kama sijapigiwa simu, nikaulizwa na huyu shemeji wangu ama kazini yangu yani, akaniuliza aje, gari ulisema ni number plate gani? Nikamwambia, nikarudia number plate. Nikasikia kwa simu akisema ndio hii, hiyo gari ndio hii, na nikasikia kwa ile wakati ya kukimbia. Kufuatilia nilikuja, okay, sasa nikumpigia simu sasa, akaniambia gari tumepata, nimepigia flying squad na gari huyo dereva ameshikwa na gari limepelekwa police station. Sasa tunaenda kushika wenzake wenye walikuwa wamehaya gari. Mmoja mwenye alikuwa amehaya gari alikuwa amelala. Kwa hiyo walikuwa wamelala kwa hiyo hoteli ya shemeji wangu ya sasa. Na nikaambiwa niende Meru the next day. So ni kuamka asubuhi uende Meru, hujui gari lako nimefanya kitendo, wao wenye walikuwa nao wametumikaje, imetumikaje, maybe wameiba ama wameua ama hata gari lenyewe limetolewa vifaa zenye ziko ndani.
Limetumikaje? Vifaa.
Kufika Meru nilipata wale watu na kukuja vile waliuliziwa, mmoja aliniuliza kwani wewe ni mchawi? Kwa sababu kulikuwa na mama mmoja kwa ile group. Sasa kwani wewe ni mchawi? Nikamuuliza kwa nini? Sisi tumekataa kwenda Nanyuki kwa sababu tunajua kwenu ni Nanyuki na sasa umekuja umetupata Meru. Nikamwambia kama unawezaje iba gari la mtu na unajua ina circulate na number plate inasomwa? Akanyamaza. Tulikaa pale Meru, walikaa kwa police station for a week kwa sababu ya investigations, kujulikana kama kuna pahali gari limefanya kitendo kibaya.
Kibaya.
Pia wajulikane walikuwa wanakuja kufanya nini Meru, kwa sababu sasa ikakuwa kesi ya interested, watu wakakuwa polisi pale wakakuwa interested na hao watu. Alafu gari tukiangalia ndani kulikuwa na hizi laini za simu mingi sana mpya, na pia hizi chats zenye zimeandikwa M-Pesa mingi sana na Airtel lines pale ndani. So polisi wakasema kuna uwezekano hao watu ndio wanaenda wakibia watu kwa M-Pesa shops. Wanakuja wanakuongelesha, unatoa pesa yako, ama mtu anapata nawe kwa barabara. Na wakasema kwanza nitabidi nigoje wafanye investigation kwanza. Tulikaa pale ya whole week. Alafu sasa polisi wa Kasarani wa huku penye nilikuwa nimereport wakapigiwa simu ndio wakuje pia pale wa identify na wapeane ile statement yenye nilipeana. Kukakaa nikaulizwa nataka aje. Na sasa unajua hii mambo ya kesi, kama umepata gari lako na limefanywa investigation ikaonekana hakuna pahali imetenda, kuna kitendo kibaya imefanya, kusukumana na hao watu ni hata kujipotezea wakati, kwa sababu mimi chenye nilikuwa nataka ni gari na nimelipata. So nikaambia polisi mimi chenye nataka ni pesa zangu kutoka ile siku yenye walichukua gari. Gari ilikuwa imepitisha service na ilikuwa ni chafu, gari ilikuwa chafu kabisa. Niangalie kama kuna kitu yenye imetolewa ndani, they repress. Alafu pia hiyo wakati sijafanya kazi pia waangalie wanaweza ni compensate. So wakaongeleshwa pale na wakapigia marafiki wao simu. Mimi nikatumiwa pesa yangu, hata hawakuwa na pesa, nikatumiwa pesa. Nikaongea na OCS pale, akaniambia upindi atafanya hao watu wataandika agreement. Wakiandika agreement kusemekana penye gari litapatikana limeifanya kazi ama limefanya kitendo kibaya, wao ndio watashikwa. Na picha zao wakapigwa picha zikasakiritiwa kwa police stations. Mimi nikachukua gari langu nikakuja, lakini wakati nilichukua hilo gari nilikuja nikaliuza. Kwa sababu sijui ni kitendo gani nimetumikaje hilo gari kabisa.
Naam, changamoto kama hizi, iwapo ulikuwa na bahati au kupata kwamba gari lako limetumika vibaya, mtu anapokodi gari lake na apate kwamba labda kuna wale wanaokodi magari kama kampuni na wanayakodi na madereva, pata dereva ameuliwa na gari limepatikana labda hata limevuka boda. Kesi kama hizi huwa zinakuwa ngumu kwa kiasi gani?
Zinakuwa ngumu kwa sababu hao watu wenye wanakuja kukodi gari, mtu anaweza kuja na ID Yenye si yake. Kama vile ID nini, kitambulisho chako kikipotea, unajua hujui nani atachukua. Na huyo mtu akienda atumie hicho kitambulisho kwa mtu mwenye ako na gari, atatumia vizuri sana, kwa sababu hatujui kuverify kama hii ID ni yake ama si yake. Na watu wenye ufanya uhalifu wengi ukodi magari, na unapata hata ukiambia huyu mtu aende na dereva, hiyo ni kuweka dereva hatarini.
Kwenye hatari.
Kwa sababu hujui watu wana mpango gani. Umepata? Utapata huyu mtu ataenda na gari, afike pahali na uwe huyu jamaa na aende na gari. So ni biashara ya si mzuri vile. Okay, ni mzuri kwa mapato utapata vizuri, lakini ni kuhatarisha hata maisha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu anaweza kuja amekupangia, akwambie kuja tupatane mahali uchukue gari lako na hujui pahali ataenda nini, hata chenye atakufanyia.
Na gari linapoingia kwenye ajali na labda halipo kwenye mikono ya mtu ambaye ni lake na lilikuwa limekodishwa, haya nayo huwa yanaleta hasara gani katika mmiliki wa gari lile?
Kwanza kama insurance wakatae kuangalia hiyo accident ama kufuatilia, hiyo itakupea hasara sana, kwa sababu huyu mtu lazima angaliwe alikuwa na driving license, alikuwa hiyo driving license iko valid. So unaona hiyo ni kufuatilia kabisa. Watu wengi wenye ukodisha magari wakipata accident huacha magari kwa barabara. Ehe. So unapata mtu maybe alipata accident akakuwa hana license yenye iko valid, analiacha pale. Ama maybe alikuwa ametumia license ya mtu mwingine ama ID ya mtu mwingine, analiacha pale. Wewe siku moja unaona gari, ukipiga simu upate, ama anakuambia gari lako nimeliacha pahali fulani, na anazima simu. Wewe utaenda tu kuangalia gari lako na ulilete, ulipeleke kama kwa insurance ama ulipeleke kwa garage wewe mwenyewe. Hiyo ni hasara pia. Sababu pesa yote umepatiwa inarudi pale.
Naam, tukirejea kwenye kwa dakika chache kwenye biashara ya teksi, kuna sheria ambazo zipo nchini na ni sheria ambazo kama ulivyotaja zimepitishwa lakini hazijaanza kufanya kazi.
Yeah.
Sheria hizi ni muhimu kwa nini kwa magari ya taksi za dijitali?
Okay, hizi sheria ni muhimu kwa sababu kama sheria ya kwanza ilikuwa lazima hizi applications zikuwe na physical office hapa nchini, eh? Hii physical office hukuwa mzuri kwa sababu dereva anaweza enda tu pale na ahudumiwe. Ukiwa na shida kwa hii kazi yetu na ujaribu kuandika, kuna ile email ama in-app, na uko na shida na maybe hawataki kutatua, wanakuambia uandike message kwa email. Hiyo email itaenda Estonia ama iende UK, London huko, na hautapata ile jibu ulikuwa unataka ama usaidizi.
Usaidizi.
Kukuwa na physical office inasaidia sana, kwa sababu kama uko na malalamishi utatembea pale na utasaidika. Kitu ingine, hii mambo ya commission, wanakata commission yenye iko na asilimia juu sana, na kwa regulations ilikuwa imepitishwa ni 18%. Hii inaumiza dereva kwa sababu umechukua taxi hapa na unaelekea mjini pale Nairobi. At the end of the day upate the trip upate ni 350. Kwa hiyo 350 na maybe application inakata 25%. Unapata dereva abaki na pesa hata kidogo, na unaona sasa hii mafuta imepanda. Mafuta iko juu lakini bei ni zile zile. So the first thing, kama regulations zingepitishwa, zimepitishwa, zingekuwa zinafanya kazi, hapo mambo ya commission ingekuwa imesaidia, kwa sababu wangekuwa na fixed commission all the applications.
Zingefanya kazi.
Wewe penye utatafuta, unajua wengi wanaweka juu ndio wakulie kutoka kwa ile trip dereva amefanya. Ehe.
Na mtakuwa tunaendelea kuangalia sheria hizo na pia umuhimu wa sheria zenyewe kwa mteja ambaye anatumia magari ya teksi za dijitali ambazo sasa hivi zimekuwa na umaarufu zaidi humu nchini. Na kwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, nitakuwa narejea na mjadala huo, usiende mbali.
KTN News. Get the whole story.
Where does my money go every month? This again? It doesn't have to be like this.
This is Loop, a digital smart wallet that links all our accounts from any bank. Take control, safe and secure. Want to save more when making payments? Loop's got deals just for us, and we can pay into any bank or mobile wallet account. More control, higher sending limits, lower fees, less stress. Now, let's make next month a little better. We are smarter than this.
Download Loop and control all of your money from one app. Loop is regulated by the Central Bank of Kenya.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
The Club Kiboko Festival is getting better with each edition, bringing you more fun and entertainment. This November 18th, 2023, all roads will lead to the Ulinzi Sports Complex, Langata, for a fun day full of games, entertainment, competitions, and lots and lots of giveaways. This holiday season, join us as we make new memories with friends and family. And who knows, you might even be a winner of the many prizes including scholarships, holidays, gift hampers, and much more. What are you waiting for? Book your ticket now on ticketsasa.com for just 500 bob for kids and 300 for adults. For more information, contact Joanne on 0708 211157 or email jnyambura@standardmedia.co.ke. The Club Kiboko Festival. Miss it, miss out. You are watching KTN News.
By Friday utakuwa na mzigo. Barabara ni nywe.
Kenya Roads Board is committed to ensure an efficient road network for a prosperous nation. Your fuel levy at work.
KTN News. Get the whole story.
Hotuba ya Mfalme Charles wa tatu yaendelea kuibua maswali. Je, aliomba msamaha au la?
A painful struggle for independence and sovereignty. And for that, there can be no excuse.
Nitakujuza chimbuko la jina Kariakoo, huku mfalme akiwatuza baadhi ya maafisa waliopigana kwenye vita vikuu. Wakazi waandamana wakipinga agizo la mahakama kuhusu hospitali ya War Memorial iliyoko huko Nakuru. Na Kenya haijafikia malengo ya kukidhi haja za wanawake wajawazito wenye ulemavu, asema waziri wa afya Susan Nakhumicha.
KTN News. Get the whole story.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye jukwaa la KTN leo tukiwa tunaangalia na kutathmini teksi na kukodisha ama magari ya kukodi, tukiangalia usalama wa vyote viwili na vile vile pia thamani ya biashara hiyo katika anaifanya, na pia mteja anapokuwa kwenye teksi hususan za dijitali ana kiwango gani cha usalama na ni vitu gani ambavyo vinamfanya anaweza kuwa salama iwapo yuko kwenye sehemu ya hatari. Studioni namhusisha Agnes Gasheru Mongera ambaye ni dereva wa teksi dijitali na vile vile pia ni mwakilishi wa madereva katika muungano wa Transport Workers Union, yani TAU, ambao unajumuisha vile vile sekta hiyo ama watu katika sekta hiyo ya usafiri. Tukirejea kwenye sehemu ya pili, karibu tena.
Asante.
Tuangalie teksi za dijitali na usalama uliopo kwenye teksi za dijitali kwa mteja. Mteja anapoingia kwenye gari na anajipata anaendeshwa kwenye sehemu ambayo hakuiweka ama kuinakili kwenye vile vile labda teksi ile ya dijitali, ni hatua zipi anaweza kuchukua kwa upande wake kupitia teksi ama kwa kivyovyote vile?
Jambo la kwanza lenye unafaa kujua ni wakati umenipata mimi kama dereva na umerequest na umeingia pale kwa gari, pia applications wanatufuata kwa hiyo trip. Kuna application moja hata ukijaribu kusimama kwa traffic ama traffic ikuwe kubwa sana, unapata wamekuandikia ujumbe mfupi kukuuliza uko salama. Wanakuandikia kama dereva na wanaandikia mteja.
Mteja.
Mi naona hakuna changamoto mingi kuhusu safety ya ule abiria aogope kuingia kwa gari la taxi, especially hizi za dijitali, kwa sababu tunakuwa monitored all along. Lakini pia ni jukumu ya application kufanya ile tumeita vetting ya dereva. Kusikuwe na kule kuna wale dereva wenye wajafuatilia ama ile kuingia kwa kufanya kazi ama kuingia kuwa dereva pale kwa application. Na pia kama inawezekana application pia wafanye vetting ya huyu msafiri.
Wateja.
Kama vile sisi huwa tunaitishwa kutoka a good conduct, picha mpaka unaambiwa upige picha, na usipopiga ile picha uliweka ukiregister utaenda online. Pia wangefanya hivyo. Na pia mtu atumie kama wangeweza, unaona kitambulisho wapige picha. Wakipiga picha tuko na ile assurance majina zenye wametumia za huyo client.
Ni za kweli.
So kutakuwa na ile safety, kila mtu ako sure mwenye nimebeba ako sawa na mwenye ananiendesha ako sawa. Na pia SOS pia hutumika na ukuwa pale kwa application ya msafiri, na wengi hutumia wakiona maybe unapelekwa pahali inafaa, wakiuliza waone dereva ajibu, wanatumia SOS. Lakini hiyo SOS yenye iko pale, kuna applications zenye hizo SOS hata ukipiga upati mwenye atakusaidia haraka, na hii ni mambo ya dharura. So SOS inafaa kuwa iko ile instant, nikifinya ama nikitap inanipea mtu mwenye atanisaidia na akuwe near to that location, ndio itasaidia.
Hili ulilolitaja limeangaziwa katika sheria zilizopo, na iwapo halijaangaziwa ama limeangaziwa, litakuwa lina gharimu nini?
Ehe. Limeangaziwa.
Ni upande wa wamiliki wa kampuni za teksi dijitali kuhakikisha linatimizwa, na pia kutakuwa na ufuatiliaji ama zipo tu kama ulivyotaja na utekelezaji utakuwa haupo?
Application unafaa kufuatilia hiyo mambo ya vetting ya drivers na riders iko kwa pile pale kwa
Na masuala ya dharura, iwapo umefinya SOS inakwenda wapi?
ehe.
Sheria inasema kwamba lazima iwe itakwenda kwenye maeneo karibu na uliopo.
Karibu kwa hiyo location pahali hiyo trip inaenda.
Na hili linaafikiwa na kwa kiwango gani? Kampuni zinajitahidi kufanya hivyo ama bado kuna
Kwa sasa kunazo zimejitahidi, kwa sababu kunayo ulikuwa kitambo ulikuwa una tap hiyo SOS inakupeleka kule mbali, yaani hata nje ya Kenya. Lakini kwa sasa ukitap unaona unapata hata kama ako mbali, lakini unapata within the, ni ama hapa town Nairobi.
Kuna ushirikiano wa kiasi gani kati ya biashara ama teksi za dijitali na pia maafisa wa usalama wakati wa kuhakikisha kwamba iwapo kuna dharura pia zile taarifa zinafikia asasi za usalama ambazo zinahitajika kufika?
Juzi kulikuwa na dereva mwenye alikuwa anafanya kazi usiku, akaenda ile area ya Mathare, wacha nitaje tu kwa sababu ni kitu ilikuwa mpaka kwa vyumba vya taarifa.
Kwa taarifa.
Alipokuwa pale akapata request. Wale wenye walimsaidia ni hao watu wenye huleta mikate kwa maduka, na akipita pale walikuwa wakamuuliza, wewe unaenda kuchukua ni mteja umepata? Hawa wateja ni wezi, kwa sababu pale ilikuwa pale ndani na ilikuwa asubuhi saa 10 hivi asubuhi alfajiri.
Alfajiri.
So ule dereva alipoenda akapatana na polisi, akawaambia mimi ni dereva, akamuonesha application, wakaona ukweli ni dereva na mimi naenda kuchukua huyu mteja, lakini kulingana na vile nimeambiwa hao wateja ni wezi. Hao polisi ndio waliingia kwa gari.
Wakaambia dereva twende mpaka penye umeona hao wateja wako.
Mhm.
Kufika pale kwa wateja, polisi walifanya vile walifanya na waliweza kushika wale na wakapata wako na visu na silaha.
Na silaha. Mhm.
So hiyo ilisaidia kwa sababu ni kuonesha hata polisi wenyewe wanaweza tusaidia sisi kama madereva, na ukiwa unajua, ukijua kuna changamoto ama umebeba wakora kwa gari, kuna vile unaweza signal, na ndio maana nilisema mtu akiona ako na shida aendeshe gari lake mpaka kwa polisi.
Mhm. Mhm. Kwa polisi. Mhm. Kuna suala la kuweka viwango ama vigezo katika vile vile hizi teksi dijitali, unaweka labda nyota 1, nyota 2. Hizi zinakuwa na athari gani kwa wewe kama dereva uliye kwenye ile biashara na pia kwa mteja labda kwa upande mwingine? Mhm.
So pale ukimaliza hiyo trip unafaa kurate ama kuna rating hiyo ya star, eh?
Mhm.
Na ningeomba application zifunze pia wateja, kwa sababu nimekuwa na wateja wengi sana, unakwambia mimi nimekupea star mzuri sana, unakupea one star. Yeye anajua akikupea one umekuwa nambari moja, eh?
Mm.
Na wakati umerate dereva wako vibaya, umemrate, ratings zake zinaenda chini, na kuna kiwango itafika anaweza suspendiwa ama hiyo account iblokiwe kabisa.
Mm.
So usirate kama ujui, uliza dereva wako, muulize hizi stars zinaendaje.
Mm.
Pia sisi tuko na ile nafasi ya kurate client, eh?
Mhm. Mhm.
Client wako, client ni wazuri wengine, na wengine hata hutupea tips.
Mm.
So hakuna vile wewe tumekuwa vizuri, safari imekuwa mzuri, hujanisumbua mpaka umenipea tip alafu nitakurate vibaya. Lakini sisi tunaelewa nafaa kupea 5 star.
Mm. Mm.
Lakini dereva mwenyewe nani, abiria, mteja aelewi anafaa kupea 5 star.
Mteja.
Na unajua akifinya hiyo number 1 iende inaonyesha na mimi ni mbaya. Ule mimi dereva, kama dereva nimemtreat vibaya ama ako na complain.
Mm. Mhm.
Na pia nitaongea kuhusu ku cancel trip.
Mhm. Mhm. Mhm.
Client afai kuwa tu anafinya. Kuna mambo mengi sana kama dereva mi huangalia ndio ni cancel trip. Jambo la kwanza, hapa penye tuko, tuseme client ako ile ng'ambo ingine, lakini nafaa kuzunguka niende mpaka maybe kuna traffic, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia mafuta yenye nitatumia ndio nizunguke niende kuchukua ule client, na maybe alikuwa anaenda 100 meters away, haisaidii.
Mm.
So nitafanya nini?
Mm.
Nita cancel. Lakini client wengine wakicancel, wakiona huyu dereva ako mbali, ana cancel, lakini reason anaandika pale, anaandika reason si mzuri.
Sio ukweli. Mhm.
Na unajua hiyo pia ina affect ile side ingine ya rating ya dereva.
Mhm. Mhm.
Pia ni vizuri sana client vile wanapenda pia sisi tuwasaidie, pia watu angalie kama madereva.
Mm. Kuna swala pia tukisalia kwenye hilo swala, kunapokuwa na lalama nyingi kutoka kwa wateja, huwa kunaanzishwa uchunguzi ndani ya tu mitandao ya kidijitali kama dereva, na unasimamishiwa ile leseni yako ya kufanya kazi kwa muda ambao ni suspension. Huu uchunguzi unafanywa kwa kiwango gani cha usawa? Kunakuwa na vigezo vinavyofaa ama unafanywa kwa njia ya maonevu kwa kuonea upande mmoja au mwingine? Kwa sababu unapofanya uchunguzi unaichunguzwa zaidi ni dereva, lakini malalamishi yaliyotolewa yanaweza kuthibitishwaje na mitandao iliyopo ya teksi dijitali?
Applications haziangalii dereva sana, zinaangalia ule mteja.
Mm.
Mteja akiandika kitu tu, hiyo inafuatiliwa kwa uzito sana. Umepata? Na mimi ningeomba kama applications wangeweza kuweigh things out, waulize kama mimi nimeandikiwa maybe nilitaka kuninajisi, kwa sababu kuna wateja huandika alitaka kuninajisi, lakini ijafuatiliwa, was it true?
Mm. Mm.
Maybe hata ni huyo client alikuwa anataka kunajisi dereva, lakini client akaona, huyo mteja akaona wacha andike haraka kwa sababu atapeleka ripoti pale.
Mm. Mm. Mm.
Na wateja wengi hutuambia nitaambia Uber ama nitaambia hiyo application ama nitaambia whatever application unatumia, nitawaambia au hujanitreat vizuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitu cha kwanza mteja anafaa kujua, sisi tunatumia tu ile IT ama application kupata wateja, but magari ni za dereva.
Mm.
Unafaa kuheshimu dereva kwa sababu ni yeye ako pale na wewe pale kwa usafiri.
Mm. Mm.
Application haiko pale, application ni pesa inagoja.
Mm.
So na yeye application ndio imekuconnect na dereva, lakini unajua dereva ndiye anakupeleka, ndiye anajua usalama wako, ndiye ana make sure umefika kwako vizuri, ndiye anakupenye umeenda kazini vizuri, ama amekuchukulia watoto wako akawapeleka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Na wakati wanasema about ati nitakustaki kwa Uber, ina demoralize sana dereva. Dereva husikia vibaya sana kwa sababu gari hakuna pahali application inatengeneza lile gari hata.
Hilo gari we, gharama yote inahusiana na gari ni yako. Mafuta, usafi, garage, service, kila kitu. Na unajua hizi application ukiendesha gari yenye aliko sawa, mteja aandike gari lilikuwa mbaya ama mbovu, akaunti yako inafungwa kwanza, unaambiwa utengeneze gari. Na utatengenezaje kama una pesa? So tunafaa kuangalia pia, mteja anafaa kujua the relationship yenye dereva ako nao na application, na ajue huyu dereva ndiye ako close na yeye kushinda hata application.
Visa vya wateja kutoroka na hela za madereva wa teksi dijitali, anakuambia nashuka hapa naingia dukani, unamfanyia hisani, unafikiri anaingia dukani na kumbe ndio ameingia kichochoro cha kwao na we huwezi kuacha gari. Hivi vinakuwa na ufuatiliaji wa unaofaa wa kumsaidia labda dereva kupata hela, ama inakuwa imeishia kwa dereva tu kupata hasara?
Kuna zile applications zenye zinafuatilia. Kuna application nikikubeba ukatae kulipa, niandike hujanilipa, watatafuta namna ya kunipea hiyo pesa, alafu ile trip utachukua next itawekwa juu, utalipa mara mbili. Lakini kunazo mteja akipotea na pesa yako, wewe isahau. Sasa dereva wamechukua hiyo kwa mikono yao, wanakuja wanakuwa mpaka wanaweza hata kuchapa, kwa sababu wanajua hata wakipoteza hiyo pesa, ukienda na hiyo pesa watafanya nini? Hawatapata hiyo pesa. Na ndio maana unapata dereva wanahakikisha milango imefungwa. Ukifika wanafungua milango saa ile wameona pesa imeingia kwa simu yao, ama maybe umewalipa, umewapatia pesa, kwa sababu wanajua ukishuka hata wakifuatilia hawatapata hiyo pesa. Lakini kuna applications yenye inasaidia, kwa sababu nikiandika hujanilipa nitapata hiyo pesa.
Ofisi za kampuni ya teksi dijitali kuwepo nchini Kenya kama ilivyotajwa kwenye hizi sheria ina umuhimu gani kwa mteja? Kwa sababu tumeshaangalia umuhimu wa hii afisi kwa dereva, kwa mteja inamsaidia vipi?
Kwa mteja. Kuna wakati wateja huacha vitu kwa gari, kama unapata simu ama kuna vitu ameacha kwa nani, vitu za gharama, na lakini unapata dereva anaishi mbali ama mbali sana, tofauti na mahali penye alipeleka mteja.
Upande tofauti na aliyopeleka mteja.
Huyu dereva anaweza enda aache hizo vitu kwa ofisi, na wewe uende uoneshe ukweli, nilifanya nini, nilikuwa kwa hii trip na niliacha hii na hii na hii, na dereva ameniambia aliacha kwa ofisi. Itasaidia sana kwa sababu ukienda pale tutakuwa na pale pahali tunaweza enda tuache, na mteja atanufaika kwa sababu anaweza enda pale. Pia kukikuwa na hii physical office, si hata sisi wewe uenda kwa hiyo physical office ndio uwekwe kwa ufanye kazi ama ufanywe vetting and what have you. Si hata application wafanye nani, mteja anaenda pale ndio aweze kuangaliwa ama kuwe vet ndio apewe hiyo application ya kufanya kazi.
Kutumia.
Hiyo itasaidia sana pia kwa usalama.
Naam, tukiangalia sasa kwa jumla ni baadhi ya mianya ipi ambayo imewachwa katika biashara ya teksi dijitali ambayo inaleta athari. Tunajua kuna masuala kama ya kupanda kwa gharama ya maisha na pia vile vile bei za mafuta ambazo zinapandisha maradufu pia gharama ya ladha ya safari na yenyewe, na hii ladha inapunguza biashara kwa kiwango gani, na masuala mengine tu ya kiusalama na pia ladha ya kimtandao ambayo yameachwa nje na ni muhimu katika biashara ya teksi dijitali.
Kitu cha kwanza nitasema ni nini, serikali inafaa kuangalia zile regulations zenye walipitisha na wafuatilie mpaka applications zikuwe zimekuwa na all the requirements. Hiyo ndio swali la kwanza, kitu la kwanza wanafaa kufanya. La pili, mambo na bei iko chini bado na mafuta inapanda kila siku. So waangalie pia bei, waangalie wafanye calculation vizuri hizi application, waone tukipea mtu kwa hii trip pesa fulani anabakisha nini? Kama anapata pesa. Nakwambia dereva wanafanya kazi masaa mingi sana, na ndio maana siku hizi accidents ni mingi sana. Na wewe unaingia kwa gari ujui kama huyu dereva amelala ama hajalala, kwa sababu anafaa kulisha familia. Kuna watu wenye wako na loans wanafaa kulipa hizo magari. Kuna mtu mwenye analipa mwenye gari na bado unaona gharama inaendelea, ya maisha inaendelea. Wengi wanalala kwa magari waende nyumbani.
Kupanda.
So bei zikipanda na kukuwe na good working conditions na zikuwe, ndio maana na serikali imefuatilia, hiyo itakuwa sawa. Pia hizi miungano kama za madereva Zikuwe zimeitikiwa kukaa chini na serikali ndio waweze kupitisha ama kukuwe na mwelekeo mzuri.
Mm. Mm.
Kama rights za dereva zinafuatiliwa, kwa sababu mingi hazifuatiliwi. Unapata dereva ataharasiwa na polisi, aharasiwe na mteja, aharasiwe mpaka na pale town center ameharasiwa pia.
Na mteja. Mm. Mm.
Unapata hata ana ile furaha akifanya kazi. Hata akikuendesha unapata tu amenyamaza.
Mm.
Na unajua hiyo ni riski kwa sababu ashakuwa amekuwa affected mentally.
Mm.
So ni vizuri sana kukuwe kuna watu wameletwa na kikao, na wakitaka kubadilisha kitu kama prices, wanapea nafasi madereva ama ni representative, wanakaa chini, wanaambiwa tumefanya hivi, inawezekana, kwa sababu sisi ni partners kwa biashara, eh?
Mm. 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 Mm.
Natumia gari langu na wewe unanipea application na mimi ndio nakulipa.
Mm. Mm. Naam, asante mtazamaji, itakuwa tunakomea hapo kwa leo kwenye mazungumzo haya, tukijaribu kuangalia usalama hususan kwenye teksi na pia magari ya kukodi, tukiangalia zile teksi dijitali. Nilikuwa namhusisha Agnes Gasheru Mwongera ambaye ni dereva wa teksi dijitali na vilevile pia ni mwakilishi wa madereva katika muungano wa sekta ya usafiri wa Transport Workers Union, yani TAU. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante.
Na mtazamaji, nami nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.